Kipindi hicho tunasoma nini? Yaani alikuwa mwanangu sana. Sasa Amos Chogo akawa kuna biashara anafanya pale kwao asubuhi. Ukienda kwao pale utakuta anauza mishikaki, umeona mishikaki? Pale mamake anauza chapati, ile mishikaki inalika sana. Watu wanakula sana ile mishikaki. Sasa nilivyoenda mimi usiku akaniambiaje, Shinondo, mimi nataka nikupe dili. Nikamuuliza dili gani? Akaniambia wewe acha giza liingie ingie. Giza likishaingia ingia, mimi nakupa dili wewe. Si una issue? Akamwambia da mwanangu mimi kweli sina issue. Mambo yenyewe yamekuwa magumu, sielewi. Mbia sikia, wewe tulia, ikifika baadaye baadaye hivi kuna issue tutakupa dili, ila mimi ninapokwenda wewe nifuate. Kaambia unapokwenda nikufuate, ambia yeye fresh. Hata imefika kama saa 3 usiku hivi, akaniambia tuondoke huko. Tuondoke huko. Amos Chogo huyo ananiambia Shinondo tuondoke huko. Kaambia fresh. Kwa tukawa tumetoka pale kwao tunaelekea tunaenda sasa namfuata yeye. Tumeenda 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 mbele sasa. Wakati tunatembea likapita jibwa, bonge la jibwa unaambiwa likapita mbio. Maana namuona Amos Chogo naye akaanza kulikimbiza. Amos Chogo akaanza kulikimbiza ile jibwa. Na mimi nikaunga mwanangu. Kimbiza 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 kimbiza. Kuna kona limekula kona. Sasa Amos Chogo yani alikuwa anakimbia vibaya. Yani Amos Chogo anakimbia utafikiri yani amefungua mota. Hata kukimbia mimi nikawa nakimbia mdogo mdogo naambiwa mdogo mdogo naambiwa. Kakimbia mara nikamuona Amos Chogo kala kona. Sasa mimi nikawa namfuata mdogo mdogo. Kwa mbele ndo nimemuona Amos Chogo kaingia kona usiku. Kwa mimi nikawa namfuata mdogo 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 namfuata. Sasa Amos Chogo alivyokula kona, yule mbwa sasa akageuka mtu. Babu mmoja pale pale kitaani unaambiwa. Alivyogeuka akamwambia, wewe Amos Chogo, wewe ndo tabia gani hiyo ya kunikimbiza? Alafu sikiliza, wewe unajua umekula wachawi wetu wengi. Yaani wachawi wetu wengi umekula. Mama Amina umemla, umeenda kumpika mishikaki. Baba Fatuma wa nyuma hapo umemla, umeenda kumpika mishikaki. Sasa kilichoniumiza mimi, mchawi ndo anamwambia Amos Chogo hapo. Kilichoniumiza mimi, Sefu ndo alikuwa anaanza uchawi siku ya kwanza tukaenda kuloga, wewe umemkamata, umempika mishikaki. Unaona? Nani yule Jafari wa Mama Kibonde pale chini. Umeenda umempika mishikaki. Kwa na mimi unataka ukanile Amosi. Na mimi unataka ukanile mishikaki. Alafu bora ungekuwa unatupiga tu na tuua. Amosi wewe unaenda kutupika mishikaki pale na mamako asubuhi watu wanatula na chapati. Juma juzi tu umemchukua Juma, yani umemkimbiza bila sababu mchawi wetu. Umeenda umempiga, umeenda umempika mishikaki na mishikaki yake nasikia watu walisifia mitamu kweli. Yaani wewe ndio uko unatuulia wachawi wetu wote, wewe ndio unawapunguza. Alafu wengine watoto. Kwa mfano huyu wa nyuma hapa bondeni hapa. Huyu nani? Abdalla Kiduku. Abdalla Kiduku, yani mashini ya Mungu ndo kameanza kauchawi, ndo tunakafundisha fundisha hata wiki akana. Umeenda umemla mishikaki. Sasa sikiliza, mimi uniwezi. Umeona hapo kipindi hicho Amos Chogo anatetemeka, unaambiwa anatetemeka. Mimi uniwezi. Yaani mimi uniwezi, na kwa taarifa yako utasikiliza. Ole wako isiri mwambie mtu. Yaani ukimwambia mtu isiri, wewe mwenyewe tunakuua. Kwanza tushakuchoka, tumekuvumilia sana. Wewe wachawi wetu wangapi umewala? Wachawi karibu ni 7. Wengine walikuwa wanaanza uchawi tu. Wewe ulikuwa unaanza uchawi tu umewala. Mara ti unaambiwa Amos Chogo kaanguka kazimia. Sasa mimi ndo nakuja mdogo mdogo, mkuja mdogo mdogo na kunja kona na mkuta Amos Chogo kazimia. Namwamsha Amosi, Amosi, Amosi. Amka Amosi. Amosi hata Amos Chogo unaambiwa kazimia, inabidi nimbebe pale nimpeleke kwao. Fika kwao pale, nafika pale kwao, naambiwa mamake akamfanyia fanyia sio vidawa gani, unajua hata wakina Amosi na familia yao nao walikuwa kidogo wachawi wachawi. Sio bure. Yaani hata sielewi. Akamfanyia fanyia vidawa, Amosi akaamka. Akamwambia vipi ndugu yangu? Fresh bwana. Imekuwaje? Akamwambia haina noma bwana. Nitakuhadisia wewe nenda kwenu. Kwa sababu ushapona Amos Chogo, mimi natembea. Kwa mimi huyo nikaondoka zangu. Kaenda zangu home nini? Fresh nikakaa sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa kumetokea msiba. Mtaani pale kuna mzee mmoja amefariki. Sasa unajua tena mtaani mzee amefariki nini, inabidi tukaenda kuzika. Tukatoka hapa tukaenda kuzika. Tukaenda kuzika sasa wakati tuko makaburini kule. Naona Amos anafurahia kweli. Muuliza nini ndugu yangu? Anafurahia yani anafurahia kweli. Na Amos kafurahi baada ya kuzika anafurahi Amos. Kaambia nini? Kaambia da, yani wewe acha nitakuhadisia. Tumemaliza kuzika pale tukawa tunaondoka. Akaambia niambie. Akaambia sikiliza. Unajua siku ile kati tulivyomkimbiza yule mbwa kanikuta pale nimeanguka. Na mimi nimeanguka pale. Kaambia huyu mzee ndo baada tunamkimbiza pale akageuka mtu, akageuka huyu mzee.
Tena akanambia kabisa kwamba nani sijui Juma umemla. Umeona? Sio nani umeenda kumla mishikaki pale. Na mimi mwenyewe nataka kunila, mimi uniwezi. Na usimwambie mtu, kimwambia mtu tunakuua. Ah, sasa nikamwambia Amosi, kwani wewe mara ngapi unawakamataga hao? Ambia mimi nishawakamata wengi. Nishakamata mimi niko najua mbwa na mapaka, mimi niko nakamata mambwa na mapaka, ndio yale tunaenda kupika mishikaki. Ah! Amosi, kwa yule mishikaki ni ya mbwa na mapaka. Achana na mbwa ya mapaka na mambwa na ya mapaka, lakini pia ya wachawi. Ah, ambia hii ndio hivyo, yani mimi niko najua mbwa na paka ndio tunakamata na kuwapika mishikaki. Kumbe pia ni